Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo watu hawatakudharau. Yaani utashangaa watu wote walio watu wazima kanisani watakuwa wanakupenda. Yaani utakuwa unapokea vizawadi tu vya hapa na pale. Mtu haoni shida. Kwanza siku hiyo unaweza ukaja kanisani ukasema leo sitokula, utashangaa mtu anasema hii utakunywa juisi. Umeshapata tayari pale la juisi pale. Huko huko kanisani. Lakini ukiwa na bidii katika nini? Katika mambo mema ambayo yaliyomfanya Yesu watu. Biblia yani Biblia haijaandikwa na Yesu yeye mwenyewe, imeandikwa na watu. Kwa mfano tu hiki kitabu cha Luka, si ndio? Kiliandikwa na Luka. Ni maelezo ambayo Luka aliyapata kulingana na mwenendo. Yaani Biblia imeandika mienendo ya watu. Mienendo Mienendo ndio imeandikwa.
Ya watu.
Kwa ukiambiwa Yesu yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu. Nguvu maana yake nini? Nguvu za Mungu. Yaani wewe shuleni pale darasani kwako asipatikane mtu anayesema mimi naumwa. Yaani wajue kabisa yuko mchungaji Sara, yuko mchungaji Furaha pale. Yaani wao wanakujua wewe. Hata kama darasa la pili kule mtoto anaumwa, walimu wao wanakuletea wewe. Waseme mchungaji, ombea mtoto huyu anaumwa huyu. Na si tu kuombea umemaliza bado anaumwa. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu unazo nguvu za Mungu. Ukiombea katoto pale ukimaliza unasema wajisikia sema nimepona, naendelea kusoma pale. Unajipatia sifa za namna hiyo. Yaani sifa zetu zinapatikana kwa yale tutakayoyatenda. Si tu kusema kwamba na mimi naenda kanisani. Hivi Yesu walimwandika kwa sababu alikuwa anaenda kanisani? Walimwandika kwa sababu ya tabia zake zilikuwa zinatoa matokeo. Watu walikuwa wanayaona. Yesu alianza tabia hizo akiwa na miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 12 ndio limejaa nguvu. Yaani akiwa mtoto mdogo. Akiwa mtoto mdogo. Biblia inasema kwamba linaongezeka nguvu tu. Nguvu sio za ugali, sio za wali. Wewe unakula bagia, unakula miogo, chips, ndio unaongezeka nguvu hapo. Hatuongezeki nguvu. Si kana kwamba hatutakiwi kula, tunatakiwa kula. Lakini Biblia inasemaje? Mtafuteni Bwana na nini? Nani anakumbuka huu mstari? Mtafuteni Bwana na nini? Mmeshasahau. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nyie, mimi nashangaa. Yaani kweli wewe kabisa shuleni wanaokuambia umeokoka, kweli unatoroka nyumbani. Kwanza unapata wapi ujasiri? Wewe unaiga kwa nani? Yaani tabia yoyote ulio nayo unatakiwa ujiulize, imo kwenye Biblia? Kwa sababu sisi kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani?
Biblia.
Tulimwona Yosia. Yosia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka mingapi?
8.
Miaka mingapi?
8.
Jason miaka mingapi? 13. Pale anapiga watoto. Sasa yeye alipewa nchi. Yosia alipewa nini?
Nchi.
Nchi yote aiongoze. Maana yake alikuwa anaongoza mpaka wazazi wake, mpaka mama yake, babu yake, bibi yake, wote. Yeye ndio kiongozi wao, yeye ndio mfalme wao. Unaona hiyo? Wewe hapa hata mama anaweza kuomba ushauri wewe kwa mwanangu hatari, lakini inawezekana mama akakuomba ushauri. Sawa Alvin? Mambo yametingana dukani kule. Sana kwa kaka dukani unauza, si ndio? Si ndio? Anakuweka unauza kwa sababu anajua unaweza kurudisha chenchi. Sasa si tu uishie kurudisha chenchi. Na wamekusifia kule kwamba we akikaa Alvin akopeshi. Nimepata sifa zako. Lakini sio tu kukataa kukopesha watu, usiishie hapo. Pia biashara zimekwama. Useme mama haina shida, nitaliombea hii. Alafu mambo yataenda sawa. Umeelewa sala hapo? Umesikia sala? Mama anaumwa, unasema mama usijali, nipo nitakuombea, piga magoti. Nikuombea hapo. Na si tu unacheza hapana.
Wananiombeaga mtumishi. Na wanaabudu na kuabudu.
Anakuombeaga, si ndio? Safi kabisa, mpigie makofi sana pale.
Wote wawili.
Piga makofi kwa Esther na Sara. Umesikia hiyo? Wangapi wanaombeaga nyumbani wazazi wakiwa wanaumwa? Nani? Gile sawa, Gile naamini Magdalena sawa, naamini walikuwa wanamwombea mama yao Alfa sawa. Wewe umemwombea nani? Unamwombeaga nani? Na unapomwombea mtu sio unamwombea kwa utani. Hapana.
Mama mchungaji aliwahi sema akiwa mdogo yuko shule ya msingi, alimwombea mbibi alikuwa haoni, alimwombea na akaona. Umeona hiyo? Mama mchungaji pale, bibi yetu pale, bibi yetu anaitwa nani jina lake?
Salome.
Kumbe wote tunamfahamu, si ndio? Akiwa mtoto mdogo alimwombea bibi, alikuwa kipofu haoni macho, alibandika mkono, alimwombea akaona. Umeona hii? Sasa ataacha kuwa kielelezo hapa? Si lazima awe kielelezo?
Ndio.
Si lazima awe kielelezo?
Ndio.
Sasa we Joshua utakuwa kielelezo hapa? Eh? Gile sasa hivi ameacha matusi. Kwanza bado unatukana kweli? Umeacha, si ndio? Eh? Hata vurugu ameacha, ametulia safi kabisa. Furaha nani? Angel. Umeacha kuombaomba hela kwa baba siku hizi na kuona siku hizi ombiombi safi kabisa. Si kila wakati unalialia wewe kama mtoto dogo. Baba ukienda kama mkia wa kondoo, ameenda huku na wewe huko. Huku na wewe huko. Unaomba hela. Hapana. Hakuna kuombaomba hela kwa mzazi. Wewe unatakiwa kupewa, na kwenye kuomba si unalilia. Unaomba kwa utaratibu. Kama njaa inauma unamfuata baba, baba samahani baba, Bwana Yesu asifiwe baba. Unaanzia hivi, Bwana Yesu asifiwe baba. Yaani kuna lugha itakayosababisha hata mzazi akupe. Sasa umefika bali ndo, yani hiyo ndo gia ya kuingilia hiyo. Mimi nakupiga kofi na kutandika. Unafika unalia hivi. Uliona Yesu anaenda kumwomba baba yake Yusufu, alikuwa analia, anaenda kuomba hela ya juisi. Uliona huko kwenye Biblia? Uliona huko kwamba Yesu siku moja akapatwa njaa, akamfuata mama yake Mariamu, akaanza kulia. Tumesoma ile.